Presida wetu ndo alikufa wa D1, ila tuko hapa kwenye maombolezo fulani hapa.
Mama ndo si hapa watoto ya bale kazi ya de. Bale kazi ya de abe.
Ndivyo
Bale kazi ya de.
Unaona?
Usumbundilano bino nose. Wemwa na byana byose ndile nabyo mabo.
Kaka, mimi ndo nilikuwa hapa. Kaka, mimi ndo nilikuwa hapa.
Wai! Tunasubiri tuko kwenye tunasubiri tupakule D1. Wai!
Ona.
Klasi ya klasi
Mimi ndo natampindua. Mimi ndo natampindua.
Angalia sema sasa. Ajua sasa. Wewe kuonyesha na bugala miyogo.
Amonga, mwana mwa ano.
Ah, useni bobe useni.
Yaani deba.
Vitu vile pita pita.
Akete.
Nano mwabukele akabisa.
Ego. Mupangila bene.
Bana mwelo. Bana mwanje bene. Equilibre. Bana
beni yani hao. Yani no pikipiki oni.
Bodwe.
Bodwe ule bodwe.
Elewe. Bazweri bote. Bazweri achimba kaba ebo. Watu aliseni. Na uno mupangiro yani mpangiro.
Ele ndochio ya mange.
Ni wewe uko mkazi gani hiyo? Kazi gani hiyo? Unafanya kazi ya
Warusi wana bene kwa.
Kwanza.
Mpendwa mtumishi wetu Onesile Ogwe, tulikupenda lakini Mungu kakupenda zaidi. Tunajua ni mengi ambayo uliweza kututumikia hapa. Wimbo huu umeandaliwa na Dese Alida na Sere Joeli Omari. Asanteni. Chœur de consolation de l'Église néo-apostolique.
Soda ziko selo manyumba.
Selo manyumba. Soda yana kwa selo manyumba.
Si banaifungia mule mule kaishe hapo.
Sasa upiti kuna shuti nini huko peti bakuwa wako na kula kuna shuti. Bakuwa wako na kula
Si ndio tulimuita.
Unaona kimila kushika
Ona mlekazi wewe. Baba mukaza kuona baba
Bakuwa wako na kula na shuti, eh? Piti. Shuti hapa.
Jipe kwa shuta sura yangu mbaya yote. Shuta sura za watu wote. Aja wa shuta na unyaja wa.
Bako mundani.
Gaspar.
Ine foto kabunda emo
Eti. Angalia basi.
Kwa hiyo
Pole.
Ine manyano ulonda. Angalia, hebu fanya kwanza kitu kimoja. Samahani. Hebu fanya hivi moja. Wapi? Huyu kidogo. Nipe kubwa. Mimi
Maana ela mbatsono.
Mwenyezi Mungu kwa sababu tukio letu nafikiri msiba ambao tuko nao ulianza vizuri na tumemaliza vizuri kama tulivyopanga. So nafikiri gharama yetu na budget ambayo tulivyoipanga nafikiri imekwenda kama vile tulivyoipangilia. Kwa kweli sherehe ya kiongozi wetu Mujibeni, kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekwenda vizuri kama mnavyoona, mambo yako kama vile yalivyo, na Tunashukuru wadau wetu na masponsa ambao wametusupport mpaka kufika hapa. Tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru sana. Tunazidi kuwaombea wa sponsor wazidi kufanya hivi ili maendeleo yawe yasishie kama hivi, yaendelee, ndio mambo tunavyotaka yaendelee kuwa, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ya, asante sana. Mimi nafikiri tupo hapa kwenye msiba, ila leo ni siku ya kutinda msiba. Sherehe yetu imeenda vizuri, tunamshukuru Mungu, japo tunayo masikitiko ya kumpoteza kiongozi wetu. Tunashukuru kwa yote ambayo tuliyafanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msiba huu. Tunamwombea tu kwa Mungu, Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Asanteni sana.
Sawa, sisi tumeshukuru sana, tumeshukuru. Tumesambaza msiba wa mwenyekiti wetu. Mimi kama vile mwenyekiti wa kijiji tumekuja kusambaza msiba wa mwenyekiti wetu wa timu. Alikuwa anaitwa Mujibeni. Na Mungu amulaze mahali pema. Tunasema tuwe umoja, wana kijiji wote wawe umoja, tuwe na ushirikiano na kijiji kenye kimepata msiba, tuwe tunashiriki sisi wote, kuanza wana kijiji wote wa D1 tuwe na ushirikiano, tufanye mambo kama haya yenye tumefanya hapa.
Mimi ni Baba Ikunda Alimasia. Bo ambacho ninachokiongea kidogo ni kupitia juu ya uboreshaji wa kazi hapa kambini Nyarugusu. Ila nimeshukuru sana kwenye presida, kifo cha presida wetu jinsi alikufa, ila tumekuja kuomboleza maombolezo yake, na mpaka hata sasa hivi mtaona mojawapo jinsi alivyo. Ila nashukuru sana kwa sababu ambapo wapo wanatusapoti, ila Mungu anawasaidia tena. Mungu azidi kuwasaidia tena pale kunatoka yale kidogo yaingie kama vile kawaida. Asante sana. Mimi Babi Kunda naishi zone ya kwanza, klasi ya kwanza 1 kwa 21, ila village ya D1 zone ya kwanza. Mbona nakuja hapa SD sijue kijiji wala klasa wala nini. Asante sana. Okay.
Ya, asante sana wandugu, majirani na marafiki kwa kusambaza msiba wetu leo. Tulianza vizuri, pia tunamaliza vizuri. Pia tunashukuru wandugu kama timu ya D1 Umoja. Tunashukuru sana kwa msaada wao mkubwa sana hapa kambini Nyarugusu kwa kutusaidia kwenye msiba huu. Tunashukuru sana. Pia bila kumsahau hapo kwenye mic ni Kontawa. Asante sana.